Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa viongozi wenzangu wa ngazi zote, wanachama, wafuasi na mashabiki wa chama changu cha Chadema na vyama vyote rafiki vya upinzani nchini kwetu, na kwa wapenda haki, uhuru na demokrasia katika nchi yetu, mpambanaji mwenzenu aliyejeruhiwa vibaya sasa yuko tayari kurudi nyumbani kuchukua nafasi yake stahiki katika mapambano ya kujenga Tanzania mpya yenye kujali haki, utu, uhuru na demokrasia kwa watoto wake wote. Kwa mawakili na wanachama wa chama cha mawakili wa Tanganyika TLS ambao waliumiziwa na kunyang'anywa rais wao miezi mitano tu baada ya kumchagua kwa kura nyingi kwenye uchaguzi wa kihistoria wa mwaka 2017. Siku ya leo ni siku yenu muhimu kama mawakili na watetezi wa haki za wananchi wetu na utawala wa sheria katika nchi yetu. Kwa Watanzania wote walioshtushwa, kusikitishwa na kufadhaishwa na tukio la kushambuliwa kwangu na yote yaliyofuatia tukio hilo hadi sasa, hii ni siku ya furaha kubwa na matumaini mapya. Kama risasi 16 hazikuchukua maisha ya mtu mmoja, basi hakuna mauaji, utesaji, utekaji nyara, upotezaji watu na kesi za jinai za kutunga na kubambikiza wasio na hatia vitakavyoua ari na madai halali ya watu wetu ya kuwa na nchi yenye kujali haki za binadamu, utawala wa sheria, demokrasia na utawala bora. Kwa marafiki zetu na marafiki wa nchi yetu katika ukanda wetu wa Afrika na katika jumuiya ya kimataifa ambao nao walishtushwa na kufadhaishwa na yaliyonitokea Septemba 7 na ambao wamesikitishwa na mwelekeo wa nchi yetu tangu uchaguzi mkuu wa 2015, siku hii ni muhimu sana pia kwao na kwa nchi zao. Ni siku ya kuwatia moyo marafiki wa nchi yetu kwamba pengine bado kuna matumaini ya kuiokoa nchi yetu isiingie katika mkondo hatari wa ilikoingia Zimbabwe na Burundi. Sasa nirudi kwenye suala la kurudi kwangu nyumbani. Nimeshauriana na ninaendelea kushauriana na viongozi wenzangu wa chama pamoja na familia yangu kuhusu tarehe mwafaka ya kurudi nyumbani. Nimezungumza pia na ninaendelea kuzungumza na viongozi mbalimbali wa kisiasa, kidini na wa taasisi za kijamii nchini kwetu. Aidha, nimezungumza na ninaendelea kuzungumza na wawakilishi wa nchi marafiki wa Tanzania, mashirika na taasisi za kimataifa na za kikanda na mashirika ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu. Mazungumzo na mashauriano haya yote yana lengo la kuhakikisha mazingira salama na mwafaka ya kurudi kwangu nyumbani. Kama mnavyofahamu, vitisho dhidi ya maisha yangu vimeendelea kutolewa hadharani kwenye mitandao ya kijamii na mtu ambaye kwa maneno ya Mzee Abdurrahman Kinana na Mzee Yusuf Makamba anaelekea kulindwa na kukingiwa kifua na mtu ambaye hawezi kuhojiwa na mtu au taasisi yoyote ya serikali. Baada ya mashauriano yote haya, tutakubaliana juu ya siku na utaratibu mzuri na salama zaidi wa kurudi kwangu nyumbani. Siku na utaratibu tutakaokubaliana utatoa muda wa kutosha kufanya maandalizi yote yanayohitajika ndani na nje ya Tanzania. Siku na utaratibu huo utatangazwa kwa umma katika muda mwafaka. Naomba niweke wazi jambo moja. Hili ni kuhusu uwazi wa tarehe ya kurudi kwangu nyumbani. Baadhi ya watu kwa kuelewa kuwa watu waliotumwa kuja kuniua bado wanaitwa watu wasiojulikana, wamenishauri kwamba tarehe ya kurudi nyumbani iwekwe siri mpaka siku yenyewe ya safari ya kurudi nyumbani. Watu hao wenye nia njema wanaamini kwamba siku ya kurudi nyumbani ikiwa siri, basi watu wasiojulikana na wale wanaowatuma hawatafahamu kuhusu ujio wangu, na kwa hiyo nitakuwa salama. Pamoja na nia njema yake, Siafikiani na ushauri huu. Mimi sio mhalifu, kwa hiyo siwezi kurudi nyumbani kwetu kwa kificho. Badala yake, nitarudi nyumbani kwetu mchana kweupe mbele ya macho ya Watanzania na ya dunia nzima. Aidha, licha ya vitisho vya mauaji vilivyotolewa na Cyprian Musiba na wale wanaomtuma na kumkingia kifua, serikali ya Rais Magufuli ndiyo yenye wajibu wa kisheria wa kuhakikisha ulinzi na usalama wangu nitakaporudi nyumbani. Kwa sababu hiyo, hatuwezi na haitakuwa busara kuifanya tarehe ya kurudi kwangu siri. Vile vile Watanzania wengi ambao wameniombea au kunichangia fedha na rasilimali zilizoniwezesha kuishi na kupatiwa matibabu Kenya na Ubelgiji wangependa kuja kwa wingi kunipokea uwanja wa ndege siku hiyo. Mimi mwenyewe ningependa kupokelewa na watu wengi iwezekanavyo baada ya yote ambayo nimepitia na ambayo nchi yetu imepitia tangu Septemba 7, 2017. Zaidi ya hayo, vyombo vya habari vya ndani na vya kimataifa pamoja na marafiki wa Tanzania katika jumuiya ya kimataifa wangependa kujua siku na tarehe ya kurudi kwangu ili waweze kufuatilia tukio hilo muhimu kwa ukaribu zaidi. Katika hali ya kipekee, kuna wawakilishi wa taasisi za kidini na kijamii ndani na nje ya nchi yetu, wanadiplomasia kutoka nchi rafiki na mashirika ya kimataifa, pamoja na wawakilishi wa vyombo vya habari vya kimataifa ambao wameonyesha nia ya kunisindikiza katika safari yangu ya kurudi nyumbani. Katika mazingira haya, kurudi kwangu nyumbani hakuwezi kufanywa siri. Ni muhimu kwa hiyo tarehe ya kurudi kwangu nyumbani ijulikane wazi kwa kila mtu. Kwa vyovyote vile, lazima tusiwape kisingizio walio na wajibu wa kisheria wa kuhakikisha ulinzi na usalama wangu cha kuja kusema hawakujua siku na tarehe ya kuja kwangu kwa sababu tuliwaficha. Naomba kumalizia kwa kusema yafuatayo. Leo ni siku ya kumbukumbu muhimu katika historia ya nchi yetu. Ni kumbukumbu ya huzuni kwa yote yaliyonitokea siku hiyo na ambayo yametokea nchini kwetu tangu siku hiyo. Lakini kumbukumbu ya furaha pia. Walioyapanga waovu siku hiyo, Mungu aliye mwema aliyazuia kwa mkono wake. Ibilisi wa kifo alishindwa na malaika mlinzi wa maisha yetu. Na waombeni wote, kila mmoja wetu kwa imani yake, muiadhimishe siku hii kwa misa za shukrani, sala na maombi na kumbukumbu za aina nyingine mbalimbali.
Umezungumzia kesi ya Tundu Lissu, Mheshimiwa Msigwa, nisikilize vizuri, kwamba unataka kusikia serikali inasema nini kuhusu nani aliyompiga risasi Tundu Lissu. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti na
Make your day. Gilly Bonny Online TV.
baada ya tukio hili kutokea, polisi tulianza uchunguzi, na hata kabla hatujaanza uchunguzi, madaktari wa serikali kwa nia njema ya kunusuru uhai wa Mheshimiwa Tundu Lissu walikuwa mstari wa mbele kabisa. Na baada ya hapo, kupitia kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma, alimtaka dereva aliyekuwa na Tundu Lissu aje kwenye kituo cha polisi atoe maelezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, polisi hawa sio Mungu. Polisi hawa wanahitaji binadamu ambaye alikuwa kwenye tukio aje atoe maelezo. Tangu wakati huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, dereva wa Tundu Lissu kwa jina la Adam amekimbia na hataki kuonekana kuja kutoa maelezo kwenye kituo cha polisi. Sasa sisi jeshi la polisi huwa tunaangalia na mazingira yanayozunguka tukio lililotokea. Kwa kuwa risasi zilizopigwa ni nyingi zaidi ya 38, na kwa kuwa risasi hizo zilimpiga Tundu Lissu kutokea alikokuwa amekaa kuelekea upande alikokuwa dereva, lakini dereva alitoka akiwa hana kovu hata ukucha wake bila kupigwa risasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali hii inatia mashaka, na ndiyo maana jeshi la polisi wanamtaka Adam aje atoe maelezo nini kilitokea. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye gari mle walikuwa wawili tu, dereva Adam na Mheshimiwa Tundu Lissu, yeye ni mtu muhimu sana wa kusaidia jeshi la polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi jeshi la polisi tunapokosa usaidizi.
Waheshimiwa wote mliofanya fujo nawaona, ninaona na nawanoti. Hapana mheshimiwa, ni serikali inajibu, na kama mtu anahoja baadaye atatoa atapewa nini? Sio sababu ya kufanya fujo ndani ya bunge.
Wewe Mheshimiwa Heche, tulia. Hizi ajali gani kuanzia Chacha wangu dereva anatoka mzima, anakuja Tundu Lissu anatoka mzima, alafu tuseme.
Mheshimiwa Waziri, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Toa dozi, toa dozi Kange.
wapo baadhi ya watu wamekuwa wakitaka jeshi la polisi litumie sheria inayoitwa Mutual Assistance on Criminal Matters, kwamba tunaweza tukamsamoni mtu yeyote ambaye yuko nje ya nchi akaja akatoa ushahidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kesi hii matumizi ya sheria hii yangelenga kwa mtu ambaye anajificha asiweze kuja kwa hiari yake. Kwa hiyo tunatumia vyombo na nchi nyingine kumlazimisha huyo mtu aje nje ya nchi. Lakini kwa dereva wa Tundu Lissu na Tundu Lissu wenyewe wanatakiwa waje kwa hiari yao, na hivyo hatulazimiki kutumia sheria ya namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mazingira ambayo Tundu Lissu ametelekeza kesi yake, katika mazingira ambayo Adamu hataki kuja kutoa ushahidi, isitokee tena jeshi la polisi kulaumiwa katika mazingira ya namna hii.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.